Na kila roho, anza kujitenga na kila roho inayotenda kazi kwa siri.
Na kuhitaji
Jitenganishe roho yako na kitovu chako.
hivyo kila
Kila roho ambayo imeingizwa ndani ya kitovu chako, kila lango linalotumika kupitisha uharibifu kwenye kitovu chako, endelea kujitenga hapo ulipo, endelea kujitenga, endelea kujitenga, endelea kujitenga kwa moto.
niwezeshe Mwokozi nakuji Yesu zeshe
Ita, shika kitovu chako, itia damu ya Yesu ipite, itia damu ya Yesu, itia damu ya Yesu Kristo, ita damu ya Yesu ipite, ipite sasa, ingie, ikutenge, ikutenge na hiyo asili, ikutenge na hizo roho.
Bwana Yesu
Ita damu ya Yesu, endelea, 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 ita damu ya Yesu. Kuna watu hawajashika vitovu vyao, kuna watu hawajashika, hawajaweka kwenye vitovu vyao.
kila saa
Shika kitovu chako, ita damu ya Yesu ipite, ikutenge na hiyo asili, ikutenge na hizo roho, ikutenge na hizo roho.
niwezeshe Mwokozi na
Damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo.
the blood of Jesus set me free from sin and sorrow.
Ita damu ya Yesu kwa imani, kwa imani. Inapita hiyo damu kukutenganisha, inapita hiyo damu kukutenganisha, inakuondoa sasa kwenye hiyo asili, inakukata, inakata huo muunganiko, inakata huo muunganiko, inakata huo muunganiko, inakata huo muunganiko wa asili wa damu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
The blood of Jesus set me free. The blood of Jesus set me free from sin and sorrow.
Tunaita damu ya Yesu kabisa.
The blood of Jesus set me free.
Damu ya Yesu, endelea, endelea, endelea,
The blood of Jesus set me free.
endelea, usikae kimya.
The blood of Jesus set me free from sin and sorrow.
Na mtazamaji wa Haleluya TV, kama ndo kwa mara ya kwanza unajiunganisha na ibada hii, endelea kumsihi Roho Mtakatifu aendelee kushughulika na maisha yako.
The blood of Jesus set me.
Sikae kimya, ni wakati mwingine ambapo mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga.
The blood of Jesus set
Endelea, omba, omba, omba kwa mzigo, omba kwa uaminifu kabisa.
Jesus set me free from sin and sorrow.
Ita damu ya Yesu kabisa kwa imani. Ita damu ya Yesu ikutenganishe na kila roho, ikutenganishe, ikutenganishe, ikutenganishe na kila roho inayotenda kazi, kila roho inayokufuatilia kwa siri.
Blood of Jesus set the blood of Jesus set me free. The blood of Jesus set me free from sin and sorrow.
Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ianze kukutenga, ianze kukutenga na hizo asili, ianze kukutenga na hizo asili.
The blood of Jesus set the blood of Jesus set me free.
Kila asili ya uharibifu iliyopitishwa kwenye kitovu chako, kila asili ya magonjwa, kila roho zinazopitishwa, roho za umaskini, roho za magonjwa, roho za kufanana zinazopitishwa kwenye hicho kitovu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo ipite, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu ipite sasa, ikutenganishe, ikate mawasiliano yote, ikate muunganiko wote, ikate kila nguvu inayopitishwa, iwe ni ya mababu, iwe ni ya mabibi, iwe ni ya ukoo, hiyo roho inayotenda kazi inayokufuatilia, damu ya Yesu, damu ya Yesu yenye, damu ya Yesu ingie, ipite, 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 ipite.
Jesus set me from sin and sorrow. The blood of Jesus set me. The blood of Jesus set me free. The blood of Jesus set me free from sin and sorrow. The blood of Jesus set me. The blood of Jesus set me free. Jesus set me from sin and sorrow.
Damu ya Yesu iende, iende kwenye kitovu chako, ikafute yale maneno uliyotamkiwa siku unazaliwa ukiwa tumboni.
The blood of Jesus set me. The blood of Jesus set me.
Damu ya Yesu ipite kwenye hicho kitovu, ikikata kila maneno, ikienda kukutenganisha na kila maneno ambayo yalipitishiwa wakati uko tumboni, maneno yoyote mabaya, maneno ya kukatisha tamaa, maneno ya kuchukiwa, maneno ya kudharauliwa, maneno ya kutokuthaminiwa, maneno ya kwamba hautafanikiwa.
The blood of Jesus set me free from sin and sorrow. The blood of Jesus set me. The blood of Jesus set me free.
Kila damu ya Yesu ipite. Ita damu ya Yesu, ita damu, ita damu iingie, ipite kwenye kitovu, ipite kwenye kitovu, ipite sasa kukutenganisha, ikutenganishe sasa na asili ya baba yako, na asili ya mama yako, na asili ya mama yako.
Jesus set from sin and sorrow. The blood of Jesus set me. The blood of Jesus set me free.
Ita damu ya Yesu ikutenganishe, ikutenganishe na ile roho ya mama yako, zile roho zinazotenda kazi kupitia kwa mama yako, ile roho zinazotenda kazi kupitia kwa baba yako.
The blood of Jesus set me from sin and sorrow. The blood of Jesus set me free.
Ita hiyo damu, ita hiyo damu, ita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu yenye kunena mema, ianze kunena mema, ianze kunena mema, ikikata, ikikata ule muunganiko, ikikata ile asili. Ita, ita, ita damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, inakata hiyo asili sasa, inakata hiyo asili, inakata hiyo asili ya utasa, inakata hiyo asili ya utasa, inakata hiyo asili ya ulevi, inakata hiyo asili ya ulevi, inakata damu ya Yesu. Damu ya Yesu inakata kila asili ya kuishia njiani, ya kuishia njiani. Damu ya Yesu inakata, Hiyo asili ya magonjwa inakatika, inakatika. Damu ya Yesu inakata, inakata sasa hiyo asili ya magonjwa ya kansa, hiyo asili ya magonjwa ya presha, hiyo asili ya magonjwa ya kisukari inakatika, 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 inakatika kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inakata kupitia kitovu hiyo asili ya kutokuolewa, hiyo asili ya kutokuoa. Damu ya Yesu inakata, damu ya Yesu inakata, inakata. Damu ya Yesu inakata kila roho za kutokufanikiwa, za kutokuongezeka, za kutokuinuliwa. Hiyo asili ya damu ya Yesu, hiyo asili ya damu ya Yesu inapita, asili ya damu ya Yesu inapita. Damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu hapo ilipo. Ita damu ya Yesu. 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 Damu ya Yesu Kristo. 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 Ita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Ita damu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu itende kazi.
Usafisha kabisa
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Endelea, endelea, ikate kila mawasiliano. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu. Damu, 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 damu ikate maunganiko wote, kila muunganiko kupitia damu, kila muunganiko uliounganishwa kwenye kitovu leo ukatike, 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 kata, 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 kata kila miunganiko. Anza kukata hiyo miunganiko, miunganiko ya mateso, mateso, magonjwa, kuishia njiani. Leo hizo damu ya Yesu ipite, ikate muunganiko kwenye kitovu. Ita damu ya Yesu ikate kila asili inayowafuatilia, inayowarudisha nyuma. Damu ya Yesu, iwe ni asili ya machifu, iwe ni asili ya machifu, iwe ni asili yoyote, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu.
Ya Yesu usafisha
Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, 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 damu ya Yesu Kristo. Endelea, endelea, omba, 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 omba. Endelea kujidisconnect, endelea kujitenganisha, endelea kujitenganisha, endelea kujitenganisha hapo ulipo, endelea kujitenganisha na roho zozote, roho yoyote inayokufuatilia, endelea kujitenganisha, endelea, endelea, ujitenganishe, jitenganishe na kila roho.
Fanyaje kupitia kitovu? Mmefanyaje kupitia kitovu? Hii kitovu mmefanyaje? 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 Moto!
Kitovu.
Eh?
Kitovu.
Kitovu chake inafanyaje?
Tunaingia.
Mmeingiaje? Mmeingia kuharibu nini? Eh?
Naingiaga.
Mmeingiaje?
Nimekabidhiwa.
Eh?
Nimekabidhiwa.
Nini?
Tumekabidhiwa.
Toka lini?
Anazaliwa.
Toka anazaliwa. Mlikabidhiwaje? Nani aliwakabidhi? Nani aliwakabidhi?
Bibi yake.
Bibi yake. Kuanzia leo tunakata hiyo roho ya agano la damu kwenye hii familia kupitia huyu, kwa jina la Yesu. Mababu, mizimu ya mababu, moto, jina la Yesu, moto, haraka! Hicho kitovu namtenga, namtenga, moto! We babu, babu, haraka, haraka, haraka! Ulimuunganisha kwenye joka, uliunganisha kwenye damu, joka, wewe haraka, moto, jina la Yesu, moto, namtenga kuanzia sasa, out, jina la Yesu Kristo. Thank you Lord.
Endelea kuomba hapo ulipo, endelea kujitenga, shika kitovu chako, usiache kushika kitovu chako. Kuna watu hawafuati. Endelea, shika kitovu chako, endelea kujitenga, endelea kuchenga huku kinaita damu ya Yesu ikutenge. Endelea kuitia damu ya Yesu ikutenge kwenye kila asili, kila asili, kitovu chako kinachopitisha mabaya, kinachopitisha uovu.
Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu Kristo. Endelea kuita damu ya Yesu Kristo, endelea kuita damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikutenganishe, ikutenganishe na hizo roho, ikutenganishe na hayo maagano. Ita damu ya Yesu sasa ipite, ita damu ya Yesu ipite, ita damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu. Tunajitenga sasa na kila roho. Endelea kujitenga, kata muunganiko, kata muunganiko wako, kata kila muunganiko unaopitishwa kupitia kitovu, kata kila muunganiko unaopitishwa kupitia kitovu, iwe ni muunganiko wote uliobeba asili ya mauti, mauti inayopitishwa kupitia kitovu, hizo asili za mauti zinazopitishwa kupitia kitovu, anza kujitenga, anza kujitenga kwa damu ya Yesu. Hiyo mauti, mauti inayopitishwa kupitia kitovu, jitenge, jitenge, jitenge. Jitenge kwa damu ya Yesu, jitenge kwa damu ya Yesu. Endelea kujitenga, endelea kujitenga kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Jitenge na hizo asili za mauti, jitenge na hiyo asili ya mauti inayopitishwa kupitia kitovu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Mauti ya kiroho, mauti ya kimwili, mauti katika afya inayopitishwa kwenye kitovu, jitenge, jitenge. Iwe ni mauti kiuchumi, iwe kimauti kimafanikio, jitenge, jitenge. Kila mauti ya kielimu inayopitishwa kwenye asili ya kitovu, anza kujitenga, endelea kujitenga, endelea kujitenga hapo ulipo, endelea kujitenga, endelea kujitenga kwa damu ya Yesu Kristo. Ita damu ya Yesu ipite, endelea kuita damu ya Yesu kwa uaminifu. Damu ya Yesu ikakutenge, ikakutenge na hizo asili zote, ikutenge, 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 itenge hiyo asili yako, itenge kila inayopitishwa, mabaya yanayopitishwa, uovu unaopitishwa, mateso yanayopitishwa, mateso, kutokuhurumiwa, kutokuhurumiwa inachopitishwa kupitia kitovu. Endelea kujitenga, endelea kujitenga. Shika tu kitovu chako, jishike, jitenganishe kabisa. Jitenganishe na kila asili, hiyo asili yoyote ya mauti, asili yoyote ya mauti, na hiyo asili jitenganishe, jitenganishe na kila lango linalopitishwa kwenye kitovu. Hilo kitovu ni lango, ni njia. Jitenganishe sasa, jitenganishe kwenye roho, kwenye kiroho, jitenganishe kiroho kabisa. Vyote vinavyopitishwa, vyote vinavyopitishwa kwenye ulimwengu wa roho kupitia lango la kitovu, anza kujitenganisha, anza kujitenganisha na hiyo roho ya ulevi inayopitishwa kwenye familia. Jitenganishe kwa damu ya Yesu, jitenganishe, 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 jitenganishe kwa jina la Yesu Kristo. Jitenganishe hapo ulipo, jitenganishe, jitenganishe, usiache, usiache, endelea kujitenganisha, endelea kujitenganisha, endelea kujitenganisha, endelea, endelea. Endelea kujitenganisha. Omba hapo ulipo. Omba, omba, omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani. Jiangalie wewe, usitangaze tu watu wengine wanavyofunguliwa. Omba, angalia asili ya kwako, angalia mateso yanayopitwa kwenye familia yako, angalia asili ya kwako. Omba kwa mzigo, omba kwa mzigo kwa habari yako, omba kwa mzigo. Omba ukijitenganisha. Omba ukijitenganisha na hizo asili. Kila mtu anajijua, shida yako unaijua wewe mwenyewe, asili yako unaijua, mateso yaliyo kwenye familia wewe unayajua. Endelea kuomba kwa imani. Huu ni wakati wako wewe mwenyewe, huu ni wakati wako. Omba kwa mzigo, omba kwa mzigo. Jitenganishe na asili zote, kila asili inayopitishwa kwenye kitovu, iliyopitishwa kwenye kitovu, ule uovu unaopita kwenye kitovu, yale magonjwa yanayopitia kwenye kitovu, endelea kujitenganisha, kujitenganisha. Iwe upande wa baba yako, iwe upande wa mama yako, jitenganishe, jitenganishe kabisa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Zaidi tunajitenganisha kwa damu ya Yesu Kristo, tunajitenga asili yoyote, asili yoyote ya mauti inayopitishwa kwenye kitovu, ile asili ya magano mabaya yanayopitishwa kupitia kitovu, leo tunajitenga kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Najitenga, najitenga nayo, najitenga nayo kwa damu ya Yesu. Najitenga hapo ilipo, najitenga na hiyo roho, najitenga na hiyo roho, roho za asili, hasira, hasira, hasira iliyopitishwa, wivu uliopitishwa, chuki, maagano ya kichawi, tunajitenganisha kila kinachopitishwa na ibada za wafu, ibada za wafu zinazopitishwa, ile asili ya ibada ya wafu inayopitishwa kwenye kitovu, leo tunajitenganisha. Agano yoyote, agano Ya mizimu, maagano ya mizimu yanayopitishwa kwenye kitovu, leo tunajitenga, najitenga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu tunajitenga nayo. Jitenge, jitenge, jitenge kwa damu ya Yesu. Jitenge sasa, jitenge na hiyo asili. Kuna watu wamekaa kimya, hata waombi, wako tu hapa mahali hapa. Endelea kuomba, usikae kimya. Jitenge na hiyo asili, jitenge na hizo roho, jitenge na kila roho inayotenda kazi kwa siri, inayotenda kazi kwa siri. Omba kwa bidii, endelea kuomba, usikae kimya.
Mtazamaji wa Haleluya TV, endelea kujiungamanisha na ibada hii, na muda huu mtu wa Mungu baba yetu Nabii ssrolinga akiendelea kupita kwa mtu mmoja mmoja. Endelea kutazama skrini yako jinsi ambavyo Mungu anafungua maisha ya watu kupitia mtu wa Mungu baba yetu Nabii ssrolinga.
Endelea kujiombea, endelea kukata mawasiliano yote, endelea kujitenganisha na kila roho inayopitishwa kupitia kitovu. Endelea kuomba, endelea kata kila roho inayotenda kazi, kila roho iliyopitishwa kwenye kitovu, hizo roho zote zilizopitishwa kwenye kitovu, endelea kujitenga nazo, endelea kujitenga, endelea kujitenga na hiyo roho ya magonjwa, hiyo roho ya magonjwa jitenge nayo. Jitenge, jitenge, jitenge kwa damu ya Yesu, jitenge kwa damu ya Yesu, jitenge na hizo nguvu, jitenge na hiyo roho kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Jitenge sasa na hiyo asili, jitenge na hiyo asili, jitenge na hizo nguvu, jitenge kwa damu ya Yesu, jitenge hapo ilipo na hiyo nguvu, jitenge nayo, jitenge sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Jitenge, jitenge, jitenge na kila nguvu za giza zinazopitishwa kwenye kitovu, hizo nguvu za giza zinazopitishwa kwenye kitovu, jitenge nazo. Nguvu za giza zinazopitishwa kwenye kitovu chako, kwenye lango la kitovu chako, jitenge na hiyo nguvu, jitenge na hiyo nguvu, jitenge na hizo roho, jitenge sasa, jitenge kwa jina la Yesu, ili usiweze kuomba, usimwabudu Mungu katika roho na kweli. Iwe wewe ni mtu wa maagano, uwe ni mtu wa maagano, uwe mtu wa kuishiwa njiani. Endelea kujitenga, jitenge, jitenge. Kila nguvu ya giza zinazopitishwa kwenye kitovu, kata hayo mawasiliano, kwamba hauwezi kupata kazi, kwamba hauwezi kufanikiwa, hauwezi kuzaa watoto, hauwezi kuzaa watoto, wakizaa watakufa. Endelea kujitenga, jitenge, jitenge, jitenge. Hiyo nguvu iliyopitishwa kwenye kitovu, iliyopitishwa kwenye kitovu, kwamba wewe ni mtu wa mateso, ukizaa utazalia jehanamu, utazalia uganga, utazalia wachawi, maisha yako yote utatumikia mambo ya kiganga. Endelea kujitenga, jitenge sasa, jitenge, jitenge, jitenge kwa damu ya Yesu. Jitenge, jitenge, jitenge hapo ulipo, jitenge kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Endelea, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, usikae kimya. Anza kukata mawasiliano yote, anza kukata mawasiliano yote, anza kukata mawasiliano. Endelea, endelea kabisa, endelea. Endelea, msikae kimya hapo ulipo. Endelea kuomba. Kata yote, kata kwa jina la Yesu Kristo, kata kwa jina la Yesu Kristo, kata kwa jina la Yesu Kristo. Kata kila mawasiliano, kata kila muunganiko, kata hapo ulipo, kata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kukata mawasiliano yote, endelea kukata kila nguvu inayosimama kukushikilia. Kata, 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 kata hiyo nguvu ya magonjwa, hiyo nguvu ya magonjwa, hiyo nguvu za magonjwa, hiyo nguvu za magonjwa ziondoe. Kata hayo mawasiliano yote, kata hizo nguvu zote, ziondoe kwa jina la Yesu. Kata, kata mawasiliano yote, kata hayo mawasiliano yote, kata, kata hayo mawasiliano, kata hizo nguvu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakata muunganiko kwenye kitovu chako, tunakata muunganiko kwa asili, ule muunganiko wa asili wa upande wa baba, wa upande wa mama, tunakata, tunakata ule muunganiko wa Kitanzania uliopitishwa kwenye kitovu. Kata, kata, kata kila roho inayotenda kazi, iwe kupitia lango la nchi, iwe kupitia asili ya nchi. Kata, kata hiyo, kata hiyo roho, kata hiyo roho, kata hiyo roho, kata hiyo roho, kata hiyo roho inayotenda kazi kwa siri. Omba, omba hapo ulipo, endelea kujitenga.
Endelea kuomba. Endelea kuomba. Ipite kukutenganisha. Ipite kukutenganisha damu ya Yesu. Itenganisha na roho za mauti. Na roho yote ya mauti inayopitishwa kwenye kitovu. Roho ya mauti inayopitishwa kwenye kitovu. Endelea kuomba. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikutenganishe na hiyo roho ya mauti. Roho ya mauti.
Tulimchukua. Bwana, mnatumbwa, mnatumbwa, mnatumbwa. Tutafanyaje kazi? Tutafanyaje kazi?
Mlimchukua wapi?
Tutafanyaje kazi?
Mlimchukua wapi?
Yuko kwenye mipera, kitovu chake kwenye mipera.
Mipera. Kwenye mipera.
Mmetumbwa leo.
Mipera ya wapi? Mipera ya wapi?
Kwa bibi yake.
Kwa bibi yake.
Kwa bibi yake.
Kwenye mipera.
Ipogolo, Ipogolo.
Hiyo mipera iko wapi?
Ipogolo.
Eh?
Ipogolo kwa bibi yake.
Kwa bibi yake Ipogoro. Aya, hicho kitovu kwenye mipera kiwake moto huko. Waka moto. Kitovu chake na kiteketeza. Na tupa moto kwenye huo mpera. Na tupa moto. Na tupa moto huko. Moto huko Iringa. Moto. Nyie mloruhusu kupitisha shida na mateso leo anapitia bibi na ndugu wengine. Moto kwa Iringa kwenye mipera. Achia uzao, achia elimu, achia kazi, achia furaha. Haraka. Moto. Jina la Yesu Kristo.
Endelea kuomba hapo ulipo. Endelea kuita damu ya Yesu, jitenganishe na kila roho za asili kupitia kitovu, kupitia hilo lango. Kata kila muunganiko wa asili, muunganiko wa asili wa magonjwa, muunganiko wa asili wa umaskini, wa mauti, muunganiko wa asili wa kutokuolewa ama kuoa, wa kutokuoa. Kata, kata huo muunganiko. Kata huo muunganiko kwamba ukiolewa lazima uachike, ukioa lazima uache, uwe ndoa za mitala, hizo roho za mitala ambazo ni asili inapitishwa kwenye kitovu kwamba ndio asili yenu, ndio asili yenu, kwamba lazima muoe wake wengi, lazima uolewe na wanaume wengi. Kata hiyo asili, kata kupitia kitovu, kata, kata hiyo roho, kata hiyo roho, kata hiyo nguvu, kata kwenye kitovu chako, kata, kata kabisa, kata, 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 kata kwa damu ya Yesu, kata kwa damu ya Yesu, ikatike, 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 ikatike kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ikatike hiyo nguvu, ikatike hiyo roho, ikatike sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ikatike na juu na katike, ikatike, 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 ikatike hiyo asili, hiyo asili ikatike, hiyo asili ikatike kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila nguvu ikatike, kila roho ikatike, ikatike sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunakata, tunakata kwa damu ya Yesu. Katika, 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 katika kila asili ya uharibifu, kila asili ya mateso, kutokuonewa huruma, kutokutengwa, tunaikata hiyo nguvu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Katika eneo lolote ambalo umeunganishwa, eneo lolote linalopitisha kupitia kitovu, leo katike, leo ikatike, leo ikatike. Kata, kata, kata kwa damu ya Yesu, kata kwa damu ya Yesu, kata, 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 kata hapo ulipo, kata kabisa, kata, kata hiyo asili, funga hicho kitovu kabisa, kisipitishe. Anza kufunga sasa, anza kufunga, anza kufunga kutumia damu ya Yesu. Kila asili isiweze tena kupita. Funga sasa kwa damu ya Yesu, funga sasa kwa damu ya Yesu, funga kwa damu ya Yesu, funga, funga, funga kitovu chako, kifunge kabisa, kisipitishe. Kisipitishe asili yoyote, kisipitishe asili yoyote. Funga sasa kwa damu ya Yesu. Funga, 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 funga kwa damu ya Yesu.
Funga sasa, isipitishe chochote, kisianze kupitisha chochote ambacho sio cha kimungu, ambacho sio cha kimungu, ambacho sio cha Roho Mtakatifu. Funga sasa hicho kitovu chako, kifunge. Funga kisiwe wazi sasa, kisiweze kupitisha chochote. Unaweza ukakata kama hujafunga, inaweza kupitisha chochote. Shika kitovu chako, funga. Shika kitovu chako, funga. Funga kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ipitishe, ifunge hiyo asili, ifunge kisipitishe chochote kuanzia sasa, isipitishe chochote cha uharibifu. Funga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunafunga asili yoyote ya uharibifu, asili yoyote ya magonjwa, asili yoyote ya mauti, asili yoyote ya mateso. Tunafunga kwa damu ya Yesu. Tunafunga zile asili zinazotoka kwa mababa zetu, kwa mama zetu, zinazotoka kwenye ukoo. Tunafunga zisiweze tena kupita kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunafunga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninafunga hiyo asili, nafunga kitovu, nakifunga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunafunga yote kwa damu ya Yesu.
Inua mikono yako, sema: E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kunifungua na kunitoa kwenye vifungo katika jina la Yesu. Kwa kunifungua na kunitoa kwenye vifungo katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa neema yako na rehema zako kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa uaminifu wako na upendo ulionayo juu yetu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako na upendo wako katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, natangaza kwa jina la Yesu, neema ya Yesu Kristo iwe juu yao. Kila aliyekombolewa na kufunguliwa, natamka mafanikio kwenye maisha yake.
Amen.
Kitovu chako kipitishe mafanikio ya Yesu Kristo kwa jina la Yesu.
Amen.
Kitovu chako kipitishe damu ya Yesu Kristo kwa jina la Yesu.
Amen.
Natamka kila mkono uliokuwa umeharibiwa, acha ukaanze kumiliki kwa jina la Yesu.
Amen.
Wiki hii ikapate kwa wiki ya baraka kwa jina la Yesu.
Amen.
Wiki hii ikapate kwa wiki ya baraka kwa jina la Yesu.
Amen.
Wiki hii ikapate kwa wiki ya baraka kwa jina la Yesu.
Amen.
Acha Mungu akupe ushuhuda wiki hii.
Amen.
Kila utakakoenda ushinde kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila utakakoenda ushinde kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila utakapoenda upokee ushindi kwa jina la Yesu.
Amen.
Upokee ushindi.
Amen.
Upokee ushindi.
Amen.
Upokee ushindi.
Amen.
Acha kila mamlaka yote ya kuzimu, mamlaka ya giza, madhabahu za kuzimu, ufalme wa giza, majeshi ya pepo wabaya yaliyokuwa yanakushikilia na kukuzuia, kuanzia sasa ninateka mateka jeshi la pepo wabaya, majeshi ya pepo wabaya, ninateka mateka majeshi ya pepo wabaya, nayatia pingu za Roho Mtakatifu, nayateketeza.
Let every authority from hell, every power of darkness, kingdom of darkness, host of evil demons that was holding you and blocking you, beginning now, I take it captive. Host of demons, host of demons, I take you captive. Host of demons, I put you handcuffs of Holy Spirit. I consume them.
Teketea,
Be consumed.
teketea
Be consumed.
kila jeshi la pepo wabaya, na kutoa katikati ya majeshi ya pepo wabaya, na kutoa katikati ya jeshi ya mapepo wabaya,
Every host of evil demons, I bring out of demons. I deliver you from
Amen.
na kutoa katikati ya majeshi ya pepo wabaya,
demons. I bring out of demons.
Amen.
na kutoa katikati ya majeshi ya pepo wabaya,
I bring out of evil demons.
Amen.
na kutoa katikati ya majeshi ya pepo wabaya.
I bring out of evil demons.
Amen.
Ninatamka nguvu ya Mungu itembee na wewe.
I declare, let the power of God walk with you.
Amen.
Yote uyatendayo yakafanikiwe.
Whatever you do, let it
Amen.
Kila ulifanyalo ukafanikiwe.
prosper. Whatever that you do, let it prosper.
Amen.
Nafasi yako yoyote ambayo adui aliichelewesha, cheo chako, kiwango cha uchumi, kiwango cha kiroho ambacho shetani alikichelewesha, ninakupa promotion kiroho na kimwili wiki hii.
Any of your position that the enemy has delayed, your title, the level of economy, the level of spirit that the enemy has delayed, I give you promotion, spiritual and
Pokea
Amen.
physically.
promotion, pokea promotion wiki hii.
Receive your
Amen.
Pokea
Amen.
promotion this week.
promotion mwezi huu.
Receive your promotion this month.
Amen. I receive.
Kama walivuruga mfumo wako wa ajira,
If they confused your system of employment, they confused your system of life, they confuse your system of life, the system of your employment, the system.
walivuruga mfumo wako wa maisha, walivuruga mfumo wako wa maisha, mfumo wa ajira yako, mfumo ulivurugwa.
Mimi naupanga sawa sawa mwezi huu.
I arrange your system this month.
Amen.
Ninaupanga sawa sawa mwezi huu.
I arrange your system this month.
Amen.
Ninaupanga sawa sawa mwezi huu.
I rearrange your system this month.
Amen.
Ninaupanga sawa sawa mwezi huu.
I rearrange your system this month.
Amen.
Kama walivuruga mfumo wako wa maisha, ninakupeleka mpaka kwenye majira yako.
Behind your seasons. I sent you to your seasons.
Amen.
Ninaupanga mfumo wako wa maisha mpaka kwenye nyakati unayotakiwa kuwepo.
I rearrange the system of your life.
Amen.
Ninaupanga upya mfumo wako wa maisha
I rearrange the fresh
Amen.
uwe sawa sawa na ulipotakiwa kuwa, sawa sawa na kitabu chako.
system of life. May you be where supposed to be according to your
Napokea katika jina la Yesu.
Kama kwenye menu buku yako walichelewesha kurasa zako, walichelewesha kurasa zako, ninazipanga na nakupeleka over speed,
menu book. If in your menu book, they delayed your pages. They delayed your pages. I rearranged and sent you over speed.
Amen.
over speed.
Receive over speed.
Amen.
Damu ya Yesu ikufunike.
Let the blood of Jesus cover
Amen.
Amen.
you.
God bless you. Thank you.
Mungu akubariki. Amen.
Yes, jifunike kwa damu ya Yesu.
Cover yourself, the blood of
Mara ya
Jifunike damu ya Yesu
Jesus.
kwanza damu ya Yesu.
mara ya kwanza.
Blood of Jesus.
Damu ya Yesu mara
Mara ya pili damu ya Yesu.
Blood of Jesus.
damu ya Yesu.
Mara ya tatu damu ya Yesu.
Damu ya Yesu Kristo.
Blood of Jesus.
Mara ya nne damu ya Yesu.
Damu ya Yesu Kristo.
Blood of Jesus.
Mara ya tano damu ya Yesu.
Blood of Jesus.
Damu ya Yesu Kristo.
Mara ya sita damu ya Yesu.
Blood of Jesus.
Damu ya Yesu Kristo.
Na mara ya saba damu ya Yesu Kristo.
Blood of Jesus.
Damu ya Yesu Kristo.
Bwana akuangazie nuru ya uso wako.
May the Lord shine on your face.
Bwana akulinde na kukupa ushindi mwezi huu katika jina la Yesu Kristo.
May God and give you victory this month. In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.